Anatoka nje anaenda kunitangaza mimi.
We kaka, unanionaje mimi?
Nashukuru. Ah, sawa, lakini njia ya zamani haina alama.
Ina maana vitu vyote vilivyokuwa vinazungumzwa na mfanyakazi wetu kweli mama, kumbe wewe ndio muuaji?
Lakini hata mimi nimeyasikia, ila kwa kuwa wadogo zako wapo hawa hapa.
Yaani dawa hii ninayokupa ukatumie kabisa, usiweke kwenye begi, sawa? Haya.
Leo nataka nikuchukue wewe, maana umejiona sana hapa mjini.
Sitaki kumuona huyo kinyamkele wako hapa. Nataka nijitawale, sitaki kumuona.
Vizuri, sawa? Nitakutetea mama yangu, usijali.
Uende kwa shetani. Sisi wa shetani. Uende kwa shetani.
Nazitunza hata wiki nzima kwamba nikaangalia sasa huko saluni kwamba ni vipi niende nikahemee mzigo.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sala. We Sala.
Baba mama.
Njoo mwanangu. Agnesi. Agi.
Abe mama.
Njoo. Sasa wanangu.
Ndio mama.
Nimewaiteni hapa.
Sawa mama.
Kumekucha wanangu. Matumbo yanataka chakula.
Sawa mama.
Mnatakiwa muende shambani mkachimbe viazi. Mje mpike tule wanangu. Sawa?
Sawa mama.
We Sala. Nimesikia wewe mkorofi sana wewe. Unamsumbua sana mdogo wako. Kwa nini lakini?
Mwanao si mkorofi huyu.
Simameni sasa mfuate majembe. Mwende shamba. Mkalete viazi tupike.
Sawa mama.
Aya. Nendeni watoto wazuri eti?
Sawa mama.
Aya. Yaani Sala. Yaani wewe unatakiwa utulie kabisa mwanangu. Si unamtesa mwenzako. Watoto wenyewe mko wawili tu jamani. Kawai eti?
Sawa mama.
Alafu wewe uko likorofi wewe.
Hapana dada, wewe ndo mkorofi.
Nilikupiga una uhakika?
Eh, ulinipiga dada.
Nilikupiga?
Eh.
Nilikupiga?
Eh.
Una uhakika nilikupiga?
Eh, ulinipiga dada.
Sasa ngoja nje niondoke mjinga wewe. Kome na makazi yote ya nyumbani.
Haya, nitayafanya dada.
Na kamwambia mama yako vizuri, si unajifanya wewe ndo unapendwa.
Eh, napendwa na mama.
Kamwambia mama yako vizuri, kaseme na nakuja kuondoka kwenu.
Naenda kumwambia.
Kwa shida hizi zote hizi niendelee kukaa, naondoka kwenu.
Ondoka dada. Ondoka dada.
Bure jamani, nyinyi watoto nyinyi. Eh? We Sara, shida nini?
Kila siku wewe mama unamteteaga tu mwanao. Kila siku unisikilize hata mimi, kila siku unamtetea tu mwanao.
Hivi wewe kila siku kila siku malalamiko ni wewe tu. Kwani wasisingiziwe na wengine? Usije ukarudia tena Sara. Siku nyingine nitakuadhibu. Poteeni hapa. Wewe kaoshe vyombo huko. Waone.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote, umeniita mwana.
Sara. We Sara. Hey, we mtoto wewe. Mara hiyo umepata usingizi, umetoka ndani sasa hivi. Sara.
Ba mama.
Amka mwanangu.
Machozi umenifuta.
Sasa mwanangu, amka uchukue kikapu uende sokoni. Watu wana njaa. Unajivuta vuta. We binti wewe, uzembe huo. Hebu amka ufuate mboga sokoni.
Hey, mama na wewe unapenda kulalamika tu.
Kweli lazima nilalamike mwanangu. Muda. Watu wana njaa.
Mama na wewe unapenda kulalamika tu.
Lazima nilalamike, watu wana njaa mwanangu. Hebu chukua kikapu uende sokoni. Changamka. Muda ndo huu.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote, umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema, uwe. Na uliposogea wakasema ndoa si fungu langu, lakini wewe Bwana ukaniwazia mema. Nililalamika, iko wapi funguo? Ukafungua nikatoka, ukanifanya chaguo pale njia nilipochafuka, ukapea fajo nilipotengwa na ndugu zangu, hukuniacha Bwana. Yeah. Bwana amenipa nafasi nyingine.
Nashukuru mama kwa kunipa hii nafasi kunituma kwenda sokoni. Nilikuwa ninaitafuta sana. Mimi hapa nyumbani sirudi. Kutokana mama na manyanyaso yako, unaninyanyasa sana mama. Mimi sitorudi kwa kweli nyumbani. Unanigombeza, unipendi kama yule mwingine kwa kweli mama. Licha ya hayo yote, bado ugumu wa maisha nyumbani ni magumu. Mimi kwa kweli jamani, sirudi nyumbani. Ehe, hapa patanifaa kwenda kubadilisha nguo. Nikabadilishe nguo niende mjini kutafuta kazi.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote, umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma.
Mabugota makuru sabo, mabugota upera kwa ng'ombe, mabugota upera kwa ng'ombe, mabugota upera kwa ng'ombe, upera kwa ng'ombe. Ya! Juma, leo tunapokea mgeni.
Eh. Sawa.
Huyo mgeni atakuwa wa kike, atafika sio muda mrefu hapa.
Eh. Eh.
Leo tutapokea mgeni.
Sawa.
Mizimu inasema hivyo.
Sawa kabisa.
Nimemwona kwenye ndoto zangu.
Hodi hapa.
Karibu. Karibu mama.
Asante. Asante baba.
Kaa hapo.
Aya baba.
Kaa.
Za hapa baba.
Salama, habari ya kwako?
Nzuri. Sasa baba, mimi nina shida.
Mama, unasemaje? Toka awali nimeshajua shida yako mama.
Sawa baba.
Kuna binti alishatoroka kwako, hayupo nyumbani kwako.
Kweli kabisa baba yangu.
Huyo binti usizani kwamba labda amekufa. Ametoroka kaenda mjini kwenda kutafuta maisha.
Kaenda mjini.
Amekosa hata maisha. Ya! Sikiliza mama, nikuonyeshe.
Sawa baba.
Unaona hapa?
Mwanangu.
Hapa ndo ameshaenda kule kule aliko ameshatoroka kaenda mjini huko.
Sala. Kweli baba.
Ndo hivyo mama, nakuambia.
Kuna usalama kweli huko mjini?
Usalama upo. Wala usihofu.
Kwa atawezaje kurudi sasa baba huku nyumbani jamani?
Nitakupa dawa.
Sawa baba.
Utaenda kuchoma mpaka ndani ya siku 7.
Sawa.
Alafu baadaye hapo atakuja. Sikiliza mama, nikuambie.
Sawa baba.
Huyu mwanao anaitwa Sara.
Sawa baba.
Kwa hiyo nakupa hii dawa ukaenda kuchoma mpaka ndani ya siku 7.
Sawa.
Nyingine iweke mlangoni.
Sawa.
Hii dawa atakuja mwanao.
Sawa baba.
Shika mama. Uende nyumbani bila kuangalia nyuma.
Sawa baba.
Mpaka ukafike nyumbani ukaingie ndani ya nyumba.
Wewe unaitwa mganga nani kweli?
Mimi naitwa Mganga Nderema Elias.
Nderema Elias.
Masaradi hii.
Ah, hiki ni kijiji cha Masaladi.
Kijiji cha Masaradi.
Sawa baba.
Haya mama, nenda.
Haya.
Haya.
Ana.
Abe mama. Abe mama.
Mwanangu Ana, nimekuita mwanangu.
Ndio mama.
Nataka niolewe.
Kwamba mama eti nini?
Nataka niolewe.
Mama, ina maana umekaa umefikiria kabisa kwamba nimwite mwanangu Ana, nataka niolewe?
Ndio. Ndio. Nataka niolewe.
Mama, Unasema kwamba uolewe. Uolewe kwa misingi ipi humu ndani? Au unaolewa unatoka nje ya nyumba yetu au nyumba hii iliyoachwa na marehemu baba?
Wewe Ana, mimi na wewe humu ndani nani mkubwa? Kwa sababu naongea, nikishaongea unabishabisha. Wewe ndio umekuwa mkubwa kwenye hii nyumba. Naomba uniambie kama wewe ndio umekuwa mkubwa humu kwenye familia. Tambua sasa, tangu afariki baba yako leo miaka 15, na haki ya kuolewa.
Ni kweli mama, lakini haujakosea popote kuniita mimi. Mimi ni mwanao. Lakini kinachonishangaza mama, umeanza kuniingiza topic za kuolewa. Mimi nilifikiri unaniita ile sauti kubwa, unaniita kwamba hivi hata mwanangu njoo, labda unahitaji maji au chakula, una njaa. Kumbe mama ni ile mipango yako ya kuolewa. Mama, una mipango ya kuolewa? Ha, mamangu. Angalia, bora hata ungesema kwamba mwanangu ana mdogo wako yuko shule siku nyingi haendi, yuko nyumbani hapa. Tunafanyeje? Hapo ningekusapoti. Sasa mama, ile la kuolewa mimi nakusapoti vipi? Alafu pia hii kwenye nyumba ya babangu. Kwa hiyo swali leo kuuliza kwamba hivi unaolewa mmejenga au unaolewa unamleta ndani mama? Maana hapo sielewi, unanichanganya mama.
Wewe una mamlaka gani humu ya kunizuia mimi nisiolewe? Mimi ni mama yako, nikiongea jambo lazima litimie. Kwa nini unanibishia? Nimekuwa mdogo wako? Hivyo basi, ukatae usikatae, nimeamua kuolewa. Na lazima nitaolewa, utake usitake.
Mama, sawa. Lakini mama, unachokifanya sio vizuri. Endapo kweli utaolewa mama, ukamleta huyu mwanaume ndani, hatutamaliza vizuri. Na mimi nina haki kwenye nyumba ya babangu. Haki usimama kwa mtu yoyote. Sio laana unavyoifikiria kuitamka tamka mama. Unatamka laana, unatamka laana. Laana mbele ya babangu mama. Kweli mama, hutendi haki. Basi nimekubaliana na laana zako mama. Humthamini hata mtoto wako mdogo, unathamini watoto wa kaka yako. Kweli kweli mama, basi baki na watoto wa kaka yako.
Machozi umenifuta yote, aibu.